Jumla ya ng'ombe 232 zimeweza kutaifishwa kuwa mali ya serikali na pia kondoo 50 wametaifishwa kuwa mali ya serikali na pia mbuzi 13 wameweza kutaifishwa kuwa mali ya serikali.
Hapa tupo katika kijiji hiki cha Machochwe upande wa kaskazini mwa hifadhi hii ya taifa ya Serengeti, na nyuma yangu ni mifugo ambao wamekamatwa katika eneo hili la hifadhi ya Serengeti. Na kwa mujibu wa mwanasheria wa hifadhi hii ya taifa ya Serengeti, mifugo hawa watataifishwa na taratibu za mnada wa kuwauza ng'ombe hawa zitapokamilika, mifugo hawa watauzwa kwa njia ya mnada.
Na baada ya hukumu hiyo, ng'ombe hawa wametaifishwa kuwa mali ya serikali, na sasa hivi mpango tulionao ni kufanya mnada wa serikali tukitumia dalali wa mahakama. Baada ya ng'ombe hawa kuuzwa, askari wataweza kuendelea na shughuli zingine. Kwa hiyo mwisho wa kesi hii ni kwamba ng'ombe hawa pamoja na kondoo waliokamatwa wote watauzwa kwa mnada wa serikali.
Kwa sasa ni faini pamoja na kutaifisha mifugo vinakwenda kwa pamoja.
Na sisi kama TANAPA, narudia, nimekuwa nikisisitiza hili swala mara kwa mara, tutaendelea kusimamia sheria kuhakikisha kwamba mifugo, ng'ombe, kondoo, mbuzi na wanyama wengine wanaofanana na hao hawaingii kwenye maeneo ya hifadhi. Na hii ni kampeni endelevu. Kama na mifugo yako, ng'ombe wako, mbuzi, kondoo na kadhalika, tafuta maeneo ambayo yanakuruhusu kwenda kufuga mifugo ulionayo, lakini kwenye maeneo ya hifadhi ya taifa hairuhusiwi.
Mwenye masikio na asikie. Kutoka hapa katika kijiji hiki cha Machochwe kilichopo kaskazini mwa hifadhi hii ya taifa ya Serengeti, mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.